Tangu tupate uhuru nchi hii. Kwa hili ni la msingi kuhakikisha kwamba viwanda vilivyopo na vyenyewe vinapanua uwezo wao wa kusaga miwa ili mashamba yanayopanuliwa, uzalishaji wa miwa unapoongezeka, basi inakuwa inaweza kuchakatwa. Sasa tukiingia kwenye jukumu la pili, kwenye swala la pili ambalo ni la kuangalia mwenendo wa uzalishaji wa sukari. Nilisema hili nitatoa ka historia kidogo tulikotoka, na nitagawa kwenye maeneo matatu. Moja, nitaelezea kuanzia tangu uhuru mwenendo wa uzalishaji umekuwaje mpaka tulipofika ubinafsishaji ikawaje, na baada ya ubinafsishaji tumeendelea vipi mpaka hapa tulipo. Katika msimu huu tumekuwa na changamoto ya hali ya hewa. Tumekumbana na mvua kubwa ambazo zinaitwa El Nino, kama ambavyo mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari. Mvua hizi zimeathiri miundombinu mbalimbali, zimeleta mafuriko na athari zingine katika maeneo mengine ya nchi. Lakini sio hilo tu, sisi katika tasnia yetu ya sukari tumeathirika kwa maana ya mvua hizo zimeathiri mfumo wa uzalishaji wa sukari kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, miwa ni zao linalopenda sana maji. Yaani miwa inafanya vizuri kama inapata maji ya kutosha, lakini haistahimili maji yanapozidi kiasi. Kwa mfano maji ya kutuama, miwa haivumilii maji ya kutuama, haiwezi kustawi kama inavyokuwa mpunga. Miwa ikinyonya maji mengi sana, kiwango cha sukari kinapungua. Hata ukikata mua ambao uko kwenye sehemu kavu na mua ambao umeota kwenye maji mengi, uking'ata utagundua kwamba ile kuna tofauti kubwa sana ya ladha ya sukari. Ule ambao umetoka kwenye eneo kavu utakuwa na sukari nyingi kuliko ule ambao umetoka kwenye maji mengi. Sasa ni katika mazingira hayo hayo, mashamba ya miwa katika nchi hii yako bonde la Kilombero, bonde la huku Mtibwa, Kulazi, mashamba yote yako kwenye bonde yale. Ukienda Kagera ni hivyo hivyo, ukienda TPC ni hivyo hivyo. Kwa mvua hizi zilizonyesha mwezi wa 11 na 12 na mwezi huu wa kwanza zilileta athari kwenye maeneo yafuatayo. Moja, miwa ilipata maji mengi sana kwa sababu mashamba yalijaa maji, kitu ambacho kilisababisha miwa hiyo iwe na sukari kidogo, kiasi kwamba ukivuna hata ukienda kuisaga hutapata sukari nyingi kama ambavyo unatarajia kuipata katika hali ya kawaida. Lakini pili, baada ya mashamba kuwa yamepata maji mengi, shughuli za uvunaji ziliathirika kwa kiasi kikubwa. Unapokuwa na shamba ambalo limejaa maji, huwezi kuingiza zile mashine ambazo zinasaidia kwa ajili ya uvunaji. Kuna zile mashine za kubeba miwa iliyovunwa kupakia kwenye malori, lakini huwezi kuingiza magari kwenda kusomba ile miwa kutoka kwenye mashamba kwa sababu ya hali ya shamba zilivyo kutokana na maji mengi. Lakini miundombinu ya mabarabara na yenyewe imeathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata ukisema uingize watu wavune, wasombe ile miwa watoe nje ya shamba, bado ufanisi ule unakuwa ni mdogo sana. Huwezi kupata miwa ambayo itaweza kuendesha kiwanda kwa masaa 24 kama inavyokuaga katika hali ya kawaida. Kwa hiyo utakuwa unaendesha kiwanda masaa machache, masaa 8, masaa 10, inabidi uzime, usubiri tena labda masaa labda 18 watu wahangaike kuvuna kidogo kidogo kwa alafu isombwe tena iletwe kiwandani. Kwa hiyo hii yote ilitupata katika kipindi cha mwezi wa 11 na 12, na viwanda vililazimika kusimama uzalishaji wake. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kutumia kiasi cha sukari ambacho kilikuwepo kwenye maghala na kile ambacho kilikuwa kwenye mzunguko wakati huo. Hatua zifuatazo. Moja ni kuvirejesha viwanda hivyo vyote virejee kuzalisha pamoja na mazingira magumu yaliyopo. Kwa hivyo viwanda vimerejea, vinaendelea na uzalishaji, havizalishi kama ilivyo kwa kawaida. Kuna kipindi vinaweza vikajaribu, lakini inapozidi sana vinapunguza kidogo hivyo hivyo, lakini sukari inatoka kwa kiasi ambacho sivyo kama ambavyo ingekuwa katika hali ya kawaida. Lakini hatua ya pili iliyochukuliwa na serikali ni kuagiza sukari ya dharura kutoka nje ya nchi ili kuja kuziba kwa kuwa na sukari ya dharura ambayo itakuwa inatembea pamoja na hii ambayo inazalishwa nchini. Sukari hiyo imekwisha kutolewa vibali na bodi ya sukari, iko tani takriban 50,000 na tutaendelea kureview kadri tunavyokwenda. Hiyo tulianza nayo tu, tunakwenda tunatembea nayo, ambapo itakapoanza kuingia itakutana na hii inayozalishwa sasa ndani ya nchi ili zianze kwenda pamoja. Nafikiri wote mnafahamu vibali huwa vinatolewa mwezi wa 3 na wa 4 miaka yote, kwa sababu ndo kipindi ambapo viwanda huwa vinatarajiwa kufungwa, kwa sababu mvua ndo huwa zinanyesha kwa kiasi kikubwa. Na huwa vinasimama kipindi hicho kwa ajili ya kutoa nafasi ya kufanya matengenezo makubwa kwa ajili ya kujiandaa kuanza msimu unaokuja. Lakini mwaka huu kwa sababu umekuwa ni mwaka tofauti kidogo, mvua hizi kubwa zimenyesha mapema. Kwa hiyo ndio sababu unaona vibali hivi vimetoka mapema. Lakini yote imefanywa na serikali kwa nia njema kuhakikisha kwamba tunapata sukari kwa ajili ya kurejesha utulivu katika soko la sukari ili wananchi waweze kupata bidhaa hiyo kwa bei ambayo inahimilika. Sasa pamoja na hatua hizo kuchukuliwa na serikali, bado tumebaini kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waadilifu, wanatumia vibaya tatizo hili tulilokutana nalo. Wote tunafahamu kwamba bei huwa inapangwa na nini? Na nguvu za soko, si ndio? Supply na demand. Lakini haitakiwi iende kwenye kiwango ambacho kitakuwa kinaumiza wananchi. Hilo tumelibaini na serikali haitakaa kimya au haitaacha kuchukua hatua kwa wafanyabiashara ambao wanatumia tatizo hilo lililokuwepo kutaka kuendelea kujinufaisha. Kujinufaisha kwa maana ya kuumiza walaji ambao ni wananchi ambao kimsingi hawakustahili kuumia, kwa sababu bidhaa hiyo hawa wafanyabiashara wanaipata humu humu nchini na wanaipata kwa bei ya kawaida. Sasa mtu unapopata bidhaa kule ulikoitoa umeipata kwa bei ya kawaida, alafu wewe unataka uiuze mara 5 mara 10, hicho ni kitu ambacho hakitakubalika. Serikali ya awamu ya 6 haitakubali kuona wananchi wake wanaumia, na sisi viongozi tuko tunaangalia. Tutachukua hatua kali kwa wafanyabiashara ambao wataendelea kutumia nafasi hii kwa ajili ya kuumiza wananchi wa Tanzania. Na naomba nyie waandishi wa habari, huu ujumbe ufike kwa wafanyabiashara wasio waadilifu. Najua ni baadhi, si wote, waache mchezo huo mara moja.